Padre Mwakamela, Padre,
Tunataja wale waliopo hai.
Tunaanza na Padre Isaya Nyambo, Padre Dennis Hura, Padre Mwanibanza, Padre Laurent Mwambala, Padre Xavier Mafimbo, Padre Mwashalipo, Padre Simfukwe,
Asanteni sana, mmetaja mapadre saba, sasa mmepata maksi 15. Swali linalofuata.
Namba 86.
Swali namba 86. Dhamiri ni nini?
Dhamiri ni tendo la rohoni ambalo mwanadamu anakuwa nalo linamuongoza ili asiweze kutenda matendo mabaya. Inatoka moyoni mwake kwamba inamfanya awe asiweze kutenda matendo mabaya ambayo yanasababisha kutenda dhambi. Ni msukumo wa rohoni.
Asante, mmejitahidi sana kwa hapo. Kwa maelezo ulivyojikanyaga utapata maksi 20. Ni sauti ya ndani inayomwambia mwanadamu mema na mabaya, au ni mazungumzo ya ndani kabisa ya Mungu na mwanadamu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1776 mpaka 1777. Swali linalofuata.
Namba 36.
Swali namba 36 linahoji hivi. Upi ni msingi wa amri zote tunazozijua?
Msingi wa amri zote tunazozijua ni upendo. Ni amri ya upendo.
Asante sana kwa kuwa umejibu vizuri, unapata maksi 15. Hujatuambia upendo kwa nani na kwa nani, ni kwa jirani na kwa Mungu. Swali linalofuata.
Namba 77.
Swali namba 77 linahoji hivi: maisha ya uzazi yanapaswa kuheshimiwa vipi? Maisha ya uzazi katika ndoa yanapaswa kuheshimiwa vipi?
Maisha ya uzazi katika ndoa yanatakiwa kuheshimiwa kwa kulea, kwa kupendana wanandoa, kulea watoto waliowapata na kuwatunza vyema kadiri ya maadili ya kidini na kijamii.
Tunashukuru sana kwa majibu yako. Maadili ya maisha ya uzazi yanapaswa kuheshimiwa ndani ya ndoa kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa kufuata njia sahihi katika kuendelea kukuza ubinadamu, hasa katika kukataa vile ambavyo vipo kinyume kama vidhibiti mimba ambavyo vimeainishwa na kanisa kwamba havitakiwi. Hapo tunakuwa tunaendana na maisha sahihi ya kimaadili ya kanisa kulinda uzazi wa ndoa. Kwa namna hiyo unapata maksi 10. Swali lingine,
Namba 20.
Namba 20 kama swali la mwisho kwenu. Kuna Aina ngapi za dhambi na unadhani dhambi gani ambayo ni nzuri kuitenda?
Kuna aina mbili za dhambi: dhambi kubwa kwa maana dhambi ya mauti na dhambi ndogo, lakini hakuna dhambi nzuri ambayo ni vizuri kuitenda kati ya hizo.
Hongera sana, maksi 20. Kwa upande wa Biblia Takatifu, kwa upande wa katekisimu sasa mna maksi 80.
Hongereni sana, karibuni sana kwenye maswali ya Biblia. Naomba tulia, msiwe na hofu. Karibu sana.
Swali namba 5.
Swali namba 5. Ni nini, yani kutoka kwa kitabu cha Isaya, ni nini kilichogusa au Mungu aligusa mdomo wa nabii Isaya kwa kitu gani kumtakasa?
Kwa kaa la moto.
Asante, 20 hapa, hongera sana. La pili,
Namba 147.
Wow. 147, kitabu cha Zakaria. Kulingana na Zakaria sura ya 9 aya 9, mfalme mwenye haki atafikaje Yerusalemu?